Mtazamaji wa EAST Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Agosti 29, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, baada ya kupoteza mchezo wa kwanza kwa kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Uganda The Cranes, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars sasa itahitaji ushindi wa tofauti wa goli moja ama zaidi katika mchezo wa mkondo wa pili utakaopigwa Jumamosi ijayo Septemba 3 katika dimba la St Mary's jijini Kampala nchini Uganda. Bingwa wa jumla katika mchezo huo atafuzu moja kwa moja michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, yani CHAN, itakayofanyika nchini Algeria mwaka 2023. Katika mchezo huo wa mkondo wa kwanza uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, goli la Uganda lilifungwa na Travis Mutyaba dakika 87 ya mchezo. Kwingineko, baada ya kupata ushindi wa magoli 4-2 katika mchezo wa kwanza wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana, klabu ya Simba iliyoko nchini Sudani Kusini kwa sasa inataraji kucheza mchezo wa pili wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya wenyeji wao waliowaalika nchini humo, klabu ya Al Hilal Omdurman, mchezo utakaopigwa Jumatano hii Agosti 31. Simba imealikwa kushiriki michezo hiyo ya kirafiki ya kimashindano ya kimataifa na wanaitumia kama sehemu ya maandalizi ya kujiandaa na michezo ya hatua ya awali ya ligi ya mabingwa, ambapo Simba itaumana dhidi ya Nyasa Big Bullets ya Malawi kati ya Septemba 9 hadi 11 mwaka huu. Na sasa tunajibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza, kabla ya kujiunga na Simba, Dejan Djordjevic alikuwa akicheza timu gani? Na jibu ni Dejan alikuwa akicheza Nogometni Club Domžale ya Slovenia. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Twitter ni pamoja na Abubakar Musa, Jerome Likolo na Alex David. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, mashindano ya Sprite B-Ball Kings kwa mara ya mwisho yalifanyika mwaka gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EAST Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Na klabu ya Manchester United imefikia makubaliano na klabu ya Ajax Amsterdam kumsajili winga wa Brazil Antony kwa ada ya awali ya paundi milioni 80.75 sawa na shilingi za Tanzania zaidi ya bilioni 220 na nyongeza ya paundi milioni 4.25 sawa na shilingi za Tanzania zaidi ya bilioni 11 na milioni 600. Antony atasaini mkataba wa miaka 5 na Manchester United pamoja na chaguo la kuongeza mwaka mmoja baadaye. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 22 anataraji kuwasili jijini Manchester leo na kukamilisha vipimo vya afya ndani ya saa 48 zijazo. Antony anakuwa mchezaji wa pili ghali zaidi kusajiliwa na United baada ya Paul Pogba. Pia ameweka record ya kuwa mchezaji ghali zaidi kununuliwa kutoka ligi kuu ya Uholanzi. Na michuano ya wazi ya tenis ya Marekani US Open inaanza leo Jumatatu Agosti 29, huku hisia za wengi zikilenga katika kumshuhudia kwa mara ya mwisho gwiji wa mchezo huo kwa upande wa wanawake Serena Williams anayetaraji kustaafu kucheza tenis siku za karibuni. Mshindi huyo mara 23 wa Grand Slam alitangaza mapema mwezi huu kwamba siku zake za kustaafu sasa zinahesabika na huenda hii ndiyo michuano yake ya mwisho ya US Open kushiriki. Serena ataingia katika uwanja wa Arthur Ashe huko Flushing Meadows kuminyana na Duncan Kovinic wa Montenegro. Serena mwenye umri wa miaka 40 alishinda taji lake la kwanza la Grand Slam katika uwanja huo huo wa Arthur Ashe mwaka 1999 akiwa na umri wa miaka 17. Upande wa touchline sasa tunaelekea wiki ya kutoa zawadi ya mshindi wa EA Radio Fantasy League wa mwezi August. Kumbuka mwisho wa kujisajili ni Septemba 1, zimebaki siku 3.
Bwana, leo ni siku ya Jumatatu Agosti 29, siku ya kwanza. 30 Agosti, 31 Agosti zitakuwa jumla na siku tatu kuelekea tarehe 1 Septemba usiku, siku ambayo dirisha la usajili la EA Radio Fantasy League kwa msimu wa 2022-23 litakuwa limefungwa. Haujachelewa kwa sababu bado na siku tatu. Tembelea www.fantasy.premierleague.com uweze kuingiza code W4O7WZ, zote kwa herufi ndogo, ujiunge na EA Radio Fantasy League. Kumbuka mshindi wa kwanza 400,000, kingamuzi wa DStv Tanzania, mshindi wa pili 150,000, mshindi wa tatu 50,000. Kwenye orodha ambao wanaongoza hivi sasa, Bolivia FC ana pointi 334, yupo The Saka Unit Team 314, lakini pia yupo Gagai FC ana alama 311. Wafukuze hawa na wewe ujishindie mihela. EA Radio Fantasy League mdhaminiwa na DStv Tanzania.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu, nifuate Instagram @DullaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.